Ndugu zangu, uongozi ni kuona mbali. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Dokta, aliona mbali na kuja na wazo la kukodisha visiwa vidogo vidogo kwa wawekezaji, ikiwemo hiki kisiwa cha Bawe ili vitunufaishe. Ndugu zangu, visiwa hivi tulikuwa tuna visiwa ambavyo vingeweza kujenga uchumi wetu Zanzibar, lakini kwa lugha za kule mitaani tunasema uchumi tulikuwa tumeukalia. Uchumi tuliukalia. Kisiwa hiki kilikuwa kinatumika na wavuvi tu, wakesha kuvua, tulichokuwa tukipata ni samaki pale kwenye soko la Malindi. Nadhani ndio karibu, wakitoka hapa wanakwenda kuuza, basi ndio faida tulikuwa tukipata. Faida nyingine labda kwa wale vijana walikuwa wakivuka hapa kuja kufanya mambo yao huku, kustarehe, kuona bichi za bahari kisiwani, basi ndio faida tulikuwa tukipata. Lakini leo mradi huu uliojengwa hapa Bawe unaleta ajira 400 za watoto wa Kitanzania, 400 za watoto wa Kitanzania. Mradi huu umeleta ajira wakati wa ujenzi, unaleta ajira katika uendeshaji wake. Lakini mradi huu utalipa kodi ndani ya serikali yetu, utatufanya tuinue mapato. Mradi huu utakuza jina la Zanzibar. Si muda mrefu Bawe Island itakuwa inatamba kwenye mitandao huko, na watu wote tukienda nje wataimba Bawe Island, Bawe Island. Kwa hiyo mradi huu una faida kubwa sana. Visiwa hivi vina faida kubwa sana katika kuweka uwekezaji, ndugu zangu.